Yo, what's up bana, mambo vipi? Mimi naitwa Wisha na hii ni Hot Drop TV. Tufuatilie kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram, TikTok, lakini usiache kubofya kengele unayoiona hapo kwenye YouTube channel yetu. Sasa leo niko na story moja kubwa sana kuhusiana na mwanamuziki kutokea kiwanda cha Bongo Flava, Bidada NANDY, the African Princess, CEO herself, kutokea pale African Princess. Sasa NANDY bana alitoa nyimbo ambayo alikuwa amemshirikisha Bwana Juma Jux Mkambala, nyimbo ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Sweet. Ni nyimbo ambayo imefanya vizuri kwenye platform zote za muziki. So walikuwa wametoa tu audio, lakini walikuwa wametoa na kama visualizer, walikuwa hawaja release out the video kabisa kabisa. So juzi kati hapa bana, NANDY alitangaza na kusema kuwa ataachia out video yake ya Sweet ambayo amemshirikisha mkali wa Bongo Flava, the African Boy Juma Jux Mkambala. And kama alivyosema bana, NANDY bana aliachia ile video. Sasa kitu kilichowashangaza watu wengi ni kwamba NANDY ameachia AI video ambayo ni video fulani zinazohusisha watu ambao sio halisi, lakini ni watu tu ambao wamebeba picha zao na nini. So mule ndani utamuona Juma Jux, utamuona NANDY, utamuona Billnass, utamuona Priscilla Ojo, lakini kwenye mfumo wa AI. So kwenye Bongo Flava, I mean hata kwenye industry nzima ya Bongo, NANDY ndo msanii wa kwanza kufanya video ambayo iko kwenye mfumo wa AI, kitu ambacho watu wengine hawajawahi kukifanya. Kwa kifupi tu, AI ni artificial intelligence. Sasa kwenye upande wa directors wa Bongo, hali imekuwa ni kama ya kitisho kwao. What if wasanii wakaacha kuwatumia madirectors na wakaanza kutumia hizo video mchongo za AI? So as we know, Tanzania tuna madirector wengi wakali sana ambao wanatengeneza ngoma kali na quality kabisa. Tukiwa tunaongelea directors, hatuwezi kuacha kumzungumzia Forex, hatuwezi kumwacha director Kenny, hatuwezi kuwaacha madirector kibao ambao wameshuti video nyingi sana, akiwemo Foxy Made It, watu ambao wametengeneza ngoma kali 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 sana kwenye industry nzima ya Bongo Flava. So NANDY amefanya video hiyo kwa mfumo wa AI, na watu ambao wamemfanyia sio wa Tanzania, ni watu wa Nigeria. Ni kampuni moja inajulikana kama AI Niger Studios ambayo inapatikana huko Nigeria. So huu ni kama madirector watakuwa wamejisikia vibaya kana kwamba mchongo umewapita bana, kwamba video ambayo ilibidi atengeneze Kenny, video ambayo ilibidi atengeneze Fox imeenda kutengenezwa wapi? Imeenda kutengenezwa Nigeria kwenye mfumo wa AI, kwamba director sio kama katoka Nigeria, no, ni kwamba swala limetengenezwa huko huko technologically afu imeachiwa. So far mpaka sasa hivi inaonekana hakuna director yoyote wa Bongo ambaye amelearn jinsi ya kutumia ule mfumo wa AI, kwa sababu tumeona watu wengi sana wakiwa wanatumia mfumo wa AI kutengeneza makatuni na nini, vitu visivyokuwa serious, lakini NANDY amefanya video fully kabisa ambayo imetengenezwa kwa mfumo wa AI. Manake watu walikaa wakatuliza vichwa, and kama mnavyoiona video yenyewe inaonekana imetulia, kwamba mtu alianza kutengeneza story from A, B, C to Z as normal, kama madirector wa kawaida ambavyo huwa wanafanya. So hilo dili watu wamelikosa bana, madirector wamelikosa, limepita kushoto kwa sababu video imetengenezwa in form of AI. So NANDY ni mtu wa kwanza kufanya hivyo. What if wasanii wengine wakaendelea nao kufanya hivyo? As we know, teknolojia inakuwa na nini, labda watu wataacha kuwatumia directors na wataingia moja kwa moja kwenye mfumo wa AI. Na vipi sasa hali ya madirector itakuwaje? Hali si itakuwa ni tete. Tukumbuke kuwa watu wanafanya kazi za udirector ndo kazi zao zile professionals zinazowapa chakula, zinazowasaidia familia zao na nini. So kitu kama hiko, yani kwamba mchongo wao unakuwa unaondoka hivi hivi kabisa kutokana na swala la teknolojia kukua. So kutokana na issue ambayo NANDY ameianzisha, labda wasanii wengine wataifuata, na kama wataifuata, you never know, labda madirector ndo hivyo watapoteza mchongo. So hofu kubwa sana imewatawala directors baada ya kuona video hiyo ya NANDY. So watakuwa wanahisi labda wasanii wataacha kuwatumia na wataanza kutumia huo mfumo wa AI. Na kama tunavyoona ile video imetengenezwa Nigeria, that means hakuna director wa Bongo ambaye amemaster kutumia mfumo wa AI vizuri. So it will take time for them to learn na nini ili kujifunza kutumia huo mfumo, na Huwezi jua, labda watakuwa wameshachelewa kwa sababu watu watakuwa wameenda mbele zaidi na wao wataenda kutengenezea nyimbo huko kama alivyofanya bidada NANDY. Japokuwa watu wengine wamekuwa wakicomment comment mbaya na kusema NANDY ni msanii mkubwa, hakutakiwa kufanya kitu kama kile, kwa sababu wanaamini ile video ambayo NANDY ameitengeneza ni low quality. Kwa nini sasa NANDY asingechukua kiasi kadhaa cha pesa na nini akamuita director akampa ile kazi? Kwa nini ameamua kufanya in form of AI? Yeye ni star mkubwa. So comments zimekuwa ni nyingi sana, watu wakiwa wanamponda na wengine wakiwa wanamsupport na kusema ni kitu kizuri, idea moja kali sana. Sasa sijajua wewe mpenzi mtazamaji uko kwenye upande gani? Je, NANDY amefanya kitu sahihi au amezingua? Wewe si kwa upande wako unaonaje kwamba ile video ya AI imekaa vizuri au anazingua? Angefanya tu video moja kubwa sana ya kawaida ili watu waipende na nini, we never know. Lakini wanasemaga ubunifu ndo ujanja, so labda mwenzetu ameamua kufanya hivyo ubunifu. Kama tunavyosema kila siku tunahitaji new creativity, so tusimlaumu sana dada NANDY, yeye ndo amewaza hivyo kwa sababu yuko na watu ambao wako nyuma yake. Akitaka kufanya kitu lazima ashirikishe watu bana, hawezi kufanya kitu kwa akili zake mwenyewe. Kuna team na nini watakuwa wamekaa, so watu wana akili timamu pale, sio kwamba hawajielewi mpaka wamemwacha NANDY ameamua kutoa video. Ni timu ilikaa na nini wakadiscuss, bwana tufanye 1 2 3. Ila kwa sasa hali ya directors ni tete, kina Kenny, kina Fox, hali ni mbaya bwana huko, kwa sababu watu washamia huku kwingine kwenye AI. So ma directors hali yao itakuwa sio nzuri at this time kwa sababu ya dunia inakuelekea, teknolojia imekuwa ni pana zaidi, kuna kuelekea watu hawataiona kazi yao. Je, wewe unasemaje kwamba directors wako hatiani au namna gani vipi? Mimi naitwa Wisha, kwenye mitandao ya kijamii utanipata kama Wisha 23. Endelea kufuatilia Hot Drop, tu follow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram na TikTok. Lakini usiache kusubscribe our YouTube channel yetu. Bye bye.